Mimi nakaa jirani na mzee Komba, dada yangu ananiambia unataka kutoa, mimi naambia mzee Komba, Komba naye ajui. Wewe baba nataka kuanza kesho. Mwenyekiti wa mtaa ajui inaanzaje? Bila yeye kupata taarifa. Nafikiri hilo ni tatizo. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunakuwa na mawasiliano na taarifa kwa pamoja ili wote tuweze kumiliki hicho kitu. Lingine amesema swala la kero tunazipata nyingi na malalamiko, na ndio ambayo issue kubwa hapo, lakini bado nalo ni tatizo katika hatua zote za kiserikali, na tunapopimwa hapa manispaa wanaangalia yale utaratibu wa kero zikoje. Lakini nawakumbusha wenzangu, nimewaambia sana kwenye vikao vyetu, ukienda Subira kibao cha kero chenye hakifai nacho hapa kwenye simu hapa, yeah? Yaani kimeshaota na matandao tandao, mtu ataleta kero pale hayafikiki. Ukienda kwenye mtaa hakuna hivyo vile vibox vipo. Sasa ataletaje hiyo kero? Lakini nimesema hii karne ya sayansi na teknolojia, hivi lazima tutegemee kweli kero iletwe kwenye box pale? Hapana, inatakiwa manispaa katika level yetu tuanzishe hata simu maalum kwamba mtu atakuletea kero zako kupitia nini? Hotline moja. Mimi nitatengeneza kwangu, nitatengeneza hapa bwana, na mimi wanitumia wananchi wa Songea. Kwa hiyo badala ya kuweka kwenye kinini anakutumia tu moja kwa moja inaingia kwenye kero. Kwa hiyo lazima tubadilike kidogo. Pale tunaweza kupata kero nyingi kwa wakati mmoja. Mwenyekiti wa mtaa, tafuta simu yako, wape wananchi wako bwana, jamani namba hii kama mna kero nitumie tena kwa maandishi. Kwa hiyo inakuwa rahisi wewe kuipata na kuleta. Wengine ni waoga kuja, lakini dunia yote sasa hivi wanatumia radio, wanatumia simu kupata kero. Sisi bado tunataka tutumie kupata kero kwa njia ya maandishi ya kule, afu ndio tupeleke kwa mkuu wa kero. Hata yeye hana hiyo hotline ya kuleta zile kero. Kwa hiyo inaweza kuwa usumbufu na tatizo kubwa huko. Kwa hiyo mimi naomba hata leo mjadiliane. Ikiwezekana tufanye hivi. Yaani mimi ingewezekana hata kuwapa fund hata kwa mwezi shilingi 2000 ya kuweka kwenye kasimu pale, au sio? Angalau uweze kupata hizo kutatua matatizo. Ili kero hizo zije kwa wakati na tuzitatue kwa wakati. Vinginevyo haya maboksi ya kero yatakuwa yamepitwa na wakati. Lingine, kama sisi viongozi kwenye mtaa kuna viongozi na watendaji katika hatua zote. Katika hatua ya rais yeye ni kiongozi na kuna watendaji. Kwa mawaziri kuna viongozi, kuna makatibu wakuu. Ukija kwenye manispaa kuna mkurugenzi, kuna meya na kuna madiwani. Ukija kwenye kata kuna mtendaji na kuna diwani. Ukija kwenye serikali ya mtaa kuna mwenyekiti na mtendaji wa mtaa. Kwa hiyo kuna kiongozi na mtendaji, mtumishi wa serikali wa umma. Sasa jana, kama mmefuatilia vyombo vya habari, nimesoma jana Mheshimiwa Rais alikuwa sehemu moja amesema, ametoa maagizo. Amesema maagizo na maagiza mabaraza yote ya madiwani nchini kote kusimamia watendaji kazi kwa watumishi wa halmashauri na wazingatie sheria na kadhalika. Wasipozingatia basi sisi tuchukue hatua kwa watumishi wetu. Sio kama naeleweka. Hii maana yake ni kwamba katika ngazi ya mtaa anayetakiwa kuchukua hatua ya mtendaji ya kwanza na taarifa ni mwenyekiti wa mtaa. Sio hatua ukakiuka akasema ni ukaandika, lakini unaweza kukuta mtendaji wa mtaa hajaja wiki mbili hajasaini kitabu, na mwenyekiti analalamika, analeta malalamiko. Sasa kwa nini muda wa kulalamika umekwisha? Ni kutoa taarifa.
Mwananchi analalamika na mwenyekiti analalamika.
Mwananchi analalamika, mwenyekiti naye analalamika, ukija huku na mimi diwani nalalamika, ukija hapa na meya naye analalamika. Kwa hiyo lazima tutengeneze mfumo wa kuweka kitabu cha kuingia kazini na kutoka. Lakini nafikiri mitaa mingi hiyo haipo. Na mwenyekiti hawa ana supervise ile kwamba ameingia time hii, ametoka time hii. Si ndio mkuu? Na sijui kama hivyo kuna vitabu hapo katika hii hatua vipo. Lakini kwenye hatua yetu nyinyi ndio mnajua. Kweli mna vitabu vya mtu ameandika amekuja ofisini? Sasa tutasimamia vipi? Haiwezekani mimi nikasimamia katika level ya huku badala ya huku. Maana unajua kazi inaanza kule. Unamkuta mtu siku nne yuko mjini hapa, unakutana naye sokoni. Anapiga malapa. Watu kule wanapata tabu, hospitali wanapata tabu. Tunda. Sasa haya malalamiko yatakuwaje? Utayapata wapi? Haji. Yakishafanya interview, akishapata kazi yake, biashara imekwisha. Kwa hiyo kiofisi ni lazima pale asaini, na wewe unachukua peni nyekundu na piga mstari huu jana.